Yes, mambo vipi mwanafamilia wa Fim Online, tuko hapa kujuzana ule mwendelezo wa stori zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram, zikiwahusu mastaa wetu kutoka hapa Tanzania. E bwana, baada ya Juma Lokole bwana kuliamsha kwenye mtandao wa Instagram pale katika ukurasa wake wa IG kuweka Insta story kugusia ndoa ya Hamisa Mobeto pamoja na Aziz Ki mume wake kwamba ilikuwa ni ndoa feki. Sasa baada ya topic ile bwana kuibua katika mtandao wa Instagram, mastaa wengi wa hapa Tanzania especially ni wale watoto wa kike. Yes, na mazungumzo wa kina mama. Tumemwona kwamba yeye Jacqueline Wolper, Aunty Ezekiel pamoja pia na Wema Sepetu wote ni miongoni mwa watu ambao walihudhuria katika harusi ya hao watu wawili, Hamisa Mobeto pamoja na mume wake Stephane Aziz Ki. Sasa baada ya kuona ile posti bwana, wakaamua nao wa react wa comment pale Juma Lokole kwa ile posti yake. Yeye Aunty Ezekiel akisema kwamba Juma Lokole acha mdomo, yeah, yani mdomo utakuponza. Inamaanisha kwamba yeye Aunty Ezekiel mwenyewe hajapendezwa na topic ambayo Juma Lokole ameanza kuanzisha mjadala kwenye mtandao wa Instagram baada ya kuweka post kwenye Insta story yake akiongea kwamba ndoa ya Hamisa Mobeto pamoja na mume wake Stephane Aziz Ki haina uasilia, yani ni maigizo kiufupi, baada ya zile fact kuziweka kwamba wanandoa siku zote kwenye harusi hulishana keki mdomo kwa mdomo, lakini wao wawili wamelishana keki kwa uma. Anazungumzia uma, ni Aziz Ki alitumia uma pamoja na mpenzi wake Hamisa Mobeto ama mke wake. Sasa hizi ni sababu ambazo yeye Juma Lokole akaona aziweke kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba mbona hii ndoa kama haina uasilia fulani hivi. Sasa mastaa au nilokutajia wameonekana kabisa kuchukizwa. Aunty Ezekiel ameenda direct kutoa comment yake na kusema kwamba Juma Lokole aache kama mdomo, lakini pia yeye Wema Sepetu ameweka emoji ya kucheka, lakini pia yeye Jacqueline Wolper pia naye ameweka kiulizo afu akaweka emoji ya kucheka. Inaonekana kabisa kwamba hao watu wawili au ama watu watatu kwamba wamechukizwa na hichi kitu ambacho Juma Lokole amekianzisha kwenye mtandao wa Instagram pale, kwani ndio kwanza ndoa hii ama ndio kwanza ndoa hii ya hawa watu wawili Hamisa Mobeto pamoja na mume wake Stephane Aziz Ki haina hata miezi hata mwaka, basi waungwana wa Mbeya wameshaanza kuleta chokochoko, especially Juma Lokole. Yule Juma Lokole ameanza, tunasubiria wale wa Mbeya wengine waanzishe saga zingine kuhusiana na ndoa hii. Juma Lokole ameshasema kwamba hii ndoa ya Hamisa Mobeto pamoja na Stephane Aziz Ki haina uasilia wowote. Sasa kabla hujaenda, usisahau kusubscribe hapo chini kwenye red bell ili wa kwanza kupata taarifa zote, na maanisha subscribe hapo kwenye YouTube channel yetu wa kwanza kupata taarifa zote muhimu, lakini pia comment yako juu ya hichi ambacho amekisema Juma Lokole baada ya kuweka post pale kwamba ndoa ya Stephane Aziz Ki na mke wake Hamisa Mobeto haina uasilia wowote. Je, ni kweli? Drop comment yako. Mimi ni Mswati, mpaka pale baadaye. Bye bye.